Saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu, sawia na saa 1 kamili asubuhi huko Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Takriban watu 160 wamefariki dunia huku mamia wakijeruhiwa vibaya baada ya tetemeko la ardhi kukipiga kisiwa kikuu cha Java nchini Indonesia. Tetemeko hilo la kipimo cha Richter 5.6 limepiga mji wa Cianjur huko Java Magharibi katika kina kifupi cha kilomita 10 kulingana na data ya utafiti wa jiolojia nchini Marekani. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Waokoaji wamefanya kazi usiku kucha kujaribu kuokoa watu wengine wanaodhaniwa kuwa bado wamenasa chini ya majengo yaliyoporomoka. Eneo ambalo tetemeko hilo lilipiga lina watu wengi na linaweza kukumbwa na maporomoko ya ardhi, huku nyumba zilizojengwa vibaya zikiwa zimebaki kuwa kifusi katika maeneo mengi. Idadi kamili ya watu waliouawa hadi sasa bado haijafahamika.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa Ukraine inakabiliwa na shambulio kubwa zaidi dhidi ya huduma za matibabu barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Katika muda wa miezi 9 baada ya uvamizi wa Urusi kuanza, shirika hilo linasema kuwa limethibitisha zaidi ya mashambulizi 700 kwenye tovuti zikiwemo hospitali. WHO pia limetoa onyo kali kuhusu majira ya baridi yanayokuja nchini Ukraine. Afisa mkuu wa shirika hilo Hans Kluge amesema mamilioni ya watu wataathiriwa na baridi kali kwa sababu ya uharibifu wa vifaa na nishati. Mazungumzo ya amani yameanza kati ya serikali ya Colombia na kundi la wapiganaji wa makundi ya uhalifu ikiwemo usafirishaji wa dawa za kulevya na uchimbaji madini haramu. Hii ni moja ya ahadi zilizotolewa na Gustavo Petro wakati akiwania nafasi hiyo, akionekana kutoa kipaumbele kukomesha makundi hayo yaliyodumu kwa miongo kadhaa sasa. Kamishina mkuu wa amani nchini humo Daniela Rueda amesema matarajio ya makubaliano katika upande wake ni makubwa.
De que el primer encuentro que hemos sostenido en la mañana de hoy con la
Mkutano wa kwanza ulifanyika leo asubuhi na ujumbe wa amani wa Jeshi la Ukombozi wa Kimataifa unatupa uhakika na imani kubwa kwamba tutafikia lengo linalotuunganisha.
el propósito que nos suma.
Na watawala wa kijeshi nchini Mali wamepiga marufuku mashirika yote yasiyo ya kiserikali ambayo yanafadhiliwa au kuungwa mkono na Ufaransa kufanya kazi nchini humo. Makundi ya misaada ya kibinadamu yamejumuisha katika marufuku hiyo. Katika taarifa yake, mamlaka hiyo imesema hatua hiyo ilifuatia uamuzi wa Ufaransa kusitisha msaada wa maendeleo kutokana na madai ya Bamako kutumia wanajeshi wa kundi la Wagner la Urusi. Waziri mkuu wa muda wa Mali Kanali Abdoulaye Maiga amekanusha madai hayo akisema yanalenga kuyumbisha nchi hiyo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Kipeto FM na Radio 1 nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM nchini Bungoma Kenya, na Radio Muungano Beni kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kutusikiliza ama kuyasikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, takriban watu 160 wamefariki dunia huku mamia wakijeruhiwa vibaya baada ya tetemeko la ardhi kukipiga kisiwa kikuu cha Java nchini Indonesia. Tetemeko hilo la kipimo cha Richter 5.6 limepiga mji wa Cianjur huko Java Magharibi katika kina kifupi cha kilomita 10 kulingana na data ya utafiti wa jiolojia nchini Marekani. Taarifa zaidi na David Nkya.
Waokoaji wamekuwa wakifanya kazi usiku kucha kujaribu kunasua watu wengine wanaodhaniwa kuwa bado wamenasa chini ya majengo yaliyoporomoka. Eneo ambalo tetemeko hilo limepiga lina watu wengi na linaweza kukumbwa na maporomoko ya ardhi, huku nyumba zilizojengwa vibaya zikiwa zimesalia kuwa vifusi katika maeneo kadhaa. Akizungumza na vyombo vya habari vya eneo hilo, gavana wa Cianjur Ridwan Kamil amesema takriban watu 326 wamejeruhiwa katika tetemeko hilo, akibainisha kwamba wengi wao walipata mivunjiko kutokana na kuangukiwa na majengo. Ameongeza kwamba baadhi ya watu wamekwama katika vifusi, huku kukisikika sauti za wengine wakiomba kusaidiwa, hivyo Idadi ya vifo na majeruhi huenda ikaongezeka, lakini jambo muhimu kwa sasa ni suala la uokoaji.
The most important now is the rescue.
Jambo muhimu kwa sasa ni uokoaji ili kuweza kuwafikia watu walionaswa na vifusi, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma ya kwanza na mahitaji mengine muhimu sambamba na makazi ya muda. Lakini muhimu zaidi ni kuwaokoa, kuwafikia na kisha kufahamu ni yepi mahitaji yao makubwa.
We'll see what are the biggest needs.
Mpaka sasa serikali imesema kwamba zaidi ya watu 13,000 wamepoteza makazi yao. Wengi waliojeruhiwa wametibiwa nje katika maeneo ya maegesho ya magari baada ya hospitali kuachwa bila umeme kwa saa kadhaa kufuatia tetemeko hilo. Nchi ya Indonesia ina historia ya matetemeko makubwa ya ardhi na tsunami, ambapo zaidi ya watu 2,000 waliuawa katika tetemeko la Sulawesi la mwaka 2018.
Ni taarifa yake David Nkya. Wizara ya afya nchini Uganda imeonya juu ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola kwa wanandoa endapo hawatatumia mipira ya kondom kama mmoja wao ameambukizwa ugonjwa huo na kupona. Uganda ilitangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mwezi Septemba mwaka huu baada ya kuthibitishwa mwanamume mwenye umri wa miaka 24 wilaya ya kati ya Mubende na kusambaa kwa wilaya zingine 5. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng ametoa wito kwa raia kujikinga na ugonjwa wa Ebola kwa kufuata kanuni za wataalamu wa afya. Waziri ametoa onyo hilo kufuatia daktari mmoja aliyepata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola na baadaye kupona wilaya ya kati ya Mubende na kufanya tendo la ngono na mkewe kabla ya siku anazotakiwa kumaliza bila kufanya tendo la ngono, aidha kwa kutumia mpira wa kondomu, na kutoa wito kwa wale waliopata maambukizi kwenda haraka hospitalini.
Most important is to prevent.
Jambo muhimu ni kujikinga.
If you get into contact with a sick person, know that when you get to the health facility early, you can be treated and you know that when you get to the health facility early, you can be treated and you improve.
Kama unakutana na mgonjwa wa Ebola na iwapo utafika kituo cha afya mapema, utatibiwa na kupata nafuu na kupona.
Daktari Obuku Okwale anaelezea ni muda gani mgonjwa aliyepona ugonjwa wa Ebola kukaa bila kujamiiana na mpenzi wake. Aidha watumie mpira wa kondomu, anaelezea.
Virusi vya Ebola inaweza kuambukizwa kupitia damu, mkojo, jasho, machozi na majimaji mengine ya mwili. Vipimo hufanywa kila baada ya miezi 3 hadi virusi vya Ebola zionekane hazina.
Waziri ameshangazwa na daktari huyo, kwani anafahamu vyema kama unajamiiana na mpenzi wako bila kuvaa mpira wa kondomu kabla ya mwaka mmoja, mpenzi wako anaweza kupata maambukizi ya ugonjwa huo, na sasa mpenzi wake anaendelea kupata matibabu katika hospitali moja wilayani Mubende. Rais Museveni mwishoni mwa juma aliwaonya wananchi wa wilaya zilizowekwa chini ya karantini ya Mubende na Kasanda kuacha mila na desturi ya dini wakati mtu amepata maambukizi ya Ebola baada ya familia moja kufukua maiti iliyozikwa na wataalamu wa afya na kumzika kwa itikadi zao za kidini, na familia hiyo ilipata maambukizi na watu 10 wa familia moja kufariki. Kufikia jana, watu waliothibitishwa na ugonjwa wa Ebola nchini Uganda ni 141 na waliofariki na 55. Waliokutana na wagonjwa ni 3,562. Ikiwa shirika la afya duniani WHO limekamilisha mpango wa kutoa chanjo tatu za majaribio ya Ebola ya Sudani nchini Uganda kutoka Oxford Uingereza na 2 kutoka Marekani. Chanjo hizo zitachanjwa kwanza kwa watu waliokutana na wagonjwa wa Ebola pamoja na wafanyakazi wa huduma ya afya walioko mstari wa mbele.
Asante Isaac Mumena. Michuano ya kombe la dunia jana imeingia katika siku yake ya pili huko Qatar ili kufahamu matokeo ya mechi zilizochezwa, huku wawakilishi wakubwa wa Afrika Senegali wakimkosa nyota wake Sadio Mane. Mwandishi wa BBC Salim Kikeke huko Qatar, na muda mfupi uliopita nilizungumza naye.
Nadhani pengine ni mshtuko mkubwa sana. Hakuna watu wengi walitarajia kwamba Senegal, Simba wa Teranga, wangeweza kupoteza mchezo dhidi ya Uholanzi, hasa kwa idadi ya mabao 2-0. Ukitizama Senegal walicheza vizuri sana kwa dakika takriban 80, ikiweza kuwadhibiti Uholanzi, na wao wakionekana kuwa na nafasi kubwa sana ya kufunga goli kabla ya Uholanzi, lakini hali ilibadilika dakika zile 10 za mwisho na wakaweza kufungwa mabao Walikuwa na matumaini makubwa sana Senegal, na nilikuwa nimezungumza na mashabiki kutoka Senegal, wengi wako ambao wametoka Dakar, lakini wengine wametoka Ufaransa, wengine wametoka Marekani kuja kuishabikia timu yao, na walikuwa na matumaini makubwa sana kwamba hata kama wanamkosa Sadio Mane, wana wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wanacheza kwenye timu kubwa za Ulaya. Kwa hiyo walikuwa na matumaini makubwa sana ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni mshtuko mkubwa sana kusema kweli kwa Senegal kuweza kupoteza mchezo wake wa kwanza, na mechi mbili zimesalia katika kundi hilo A, watacheza na wenyeji halafu kuja kucheza na Ecuador. Pengine hapo wanaweza wakajitutumua, lakini kusema kweli wenyewe Senegal hawakuwa wakitarajia kabisa matokeo yale ambayo yamewashangaza.
Kwa mtazamo wako, nini ambacho kimesababisha hali hii ikatokea, au ndio yale yale tunayoyasema kwamba ati dakika 90 ndio mwamuzi?
Katika unaweza kusema dakika 90 ni mwamuzi, lakini ukitizama kusema kweli Aliou Cisse atakuwa anajiuliza kitu gani hasa kimetokea. Kocha wa Simba wa Teranga, kama nilivyosema, dakika 80 walicheza mpira mzuri sana, walionekana kushambulia vizuri, walionekana kujipanga vizuri. Nadhani ni umakini ule katika dakika zile 10 za mwisho wakapoteza, na Uholanzi wakaweza kutumia mwanya huo kuweza kufunga hawe mabao mawili. Naweza kusema kabisa kwamba Uholanzi wametumia uzoefu kupata ushindi kwenye mchezo huu, na Senegal ambao ni mabingwa wa Afrika kusema kweli kidogo wamesuasua, lakini pia ukitizama Senegal katika miaka hivi karibuni sio timu ambayo inafunga mabao mengi. Ukitizama hata kuingia kombe la dunia waliingia kwa mikwaju ya penati, hata kushinda kombe la mataifa ya Afrika kule Cameroon mapema mwaka huu walishinda kwa mikwaju ya penati. Kwa hiyo sio ni timu ambayo wanacheza lakini hawafungi magoli, na kama wanafunga si ya kutosha. Kwa hiyo itabidi Cisse arejee tena ubaoni na kutizama kwamba wapi wanakosea, na katika mechi hizi mbili wahakikishe hawatoki
Unawaona wakitoboa?
wakisonga mbele. Ndio nadhani kwenye karatasi ukitizama mchezo dhidi ya wenyeji ni mwepesi kushinda. Watapata changamoto watakapokutana na Ecuador ambao tuliona wanatema cheche waliokuwa wanacheza na wenyeji, lakini kusema kweli ni mechi hizo mbili zilizosalia Senegal wana uwezo wa kushinda zote mbili, na tishio kubwa lilikuwa ni Uholanzi, na hata wangepata sare jana ingeonekana pia ni ushindi, kwa sababu ilikuwa kama wanahesabu kwamba wanapata sare na Uholanzi, wanashinda mechi mbili zilizobaki, wanaingia raundi nyingine. Lakini sasa maana yake lazima washinde hizi mechi mbili zilizosalia, na kama nilivyosema kwenye karatasi wanaonekana wana uwezo wa kushinda, lakini mpira unapofika uwanjani hali inabadilika kabisa.
Naam, hali inabadilika na sasa tunaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa.
Naam, twende Sheikh.
Aya, nianzia pale ambapo Salim aliweza kuishia. Leo ni mwaka wa 2022 na michuano ambayo inafanyika kule Katari ya kombe la dunia ni michuano ya 22 tangu kuanzishwa kwake 1930, na nikujuze tu leo kutoka kuna mwendelezo sawa michuano hiyo kukichezwa michezo minne.
Naam.
Katika kundi C, Argentina ama unaweza kawaita the White and Sky Blue watakuwa wanakipiga na Saudi Arabia ambao wao wanaitwa Green Falcons. Mexico au Mexico, vijana wa kocha mkongwe kabisa Gerardo Martino watakuwa wanashuka dimbani kuwakabili Poland ambayo inaongozwa na nyota Robert Lewandowski, na mchezo utachezwa kwenye uwanja wa 974, uwanja ambao umetengenezwa kwa makontena 974.
We.
Makontena tupu yani.
Yaani ndio inatawala.
Yaani makontena ndio yamejenga ule uwanja na yametumika makontena 974, ndio maana unaitwa hivyo.
We. Uzio juu kila mahali.
Kila kitu ni kontena tupu na unaweza kuhamishika ule uwanja.
Ubunifu. We.
Niambie koma.
Unapangwa pa samahani.
Niambie koma.
Awe.
Aya, kwenye kundi D, Simba Milima Teranga Senegal, baada ya kuwa ameangushwa hapo jana na kulazwa na viatu, matumaini ya Afrika leo yapo kwenye timu ya taifa ya Tunisia ama unaweza kuita Tai, ambao watashuka dimbani kwa kabili Denmark.
Yo. Matumaini.
Bingwa mtetezi timu ya taifa Ufaransa yatakuwa anashuka dimbani bila kwa akiwakosa nyota wake kadhaa ambao wamepata majeraha akiwa na wakabili timu ya taifa ya Australia. Tukiachana kombe la dunia, ni kujuze tu kwenye jiji la Manchester, kesi ya tuhuma za ubakaji pamoja na vipigo kwa mpenzi wake ambavyo vinamkabili Mason Greenwood itaanza kusikilizwa kuanzia Novemba 27, 2023. Kwa wale ambao walitarajia labda Greenwood anaweza karejea msimu huu, ile jambo halipo, tusubiri paka labda mwaka 2024 kumwona Greenwood akirejea tena uwanjani. Lakini kwenye kikapu, Cleveland Cavaliers wameweza kuibuka wababe mbele ya Atlanta Hawks kwa ushindi wa vikapu 114 dhidi ya vikapu 112. Indiana Pacers wakatakata kwa vikapu 123 dhidi ya vikapu 102. Ni kota ya nne hivi sasa, Chicago Bulls wakiongoza kwa vikapu 118 dhidi ya vikapu 107 vya Boston Celtics. Hivi niondoke nisiondoke?
Bye.
Nigime?